Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe tena kwa kipindi cha mafundisho ya neno kama vile ambavyo imekuwa kawaida yangu, na ningependa kwa hiki kipindi kama ikiwezekana unisikilize kwa makini sana, kwa sababu wewe ambaye unayenisikiliza ndiye wewe ambaye Mungu amenituma kwako. Niko na ujumbe kwa ajili ya maisha yako. Ningependa nitangulize kwa kusoma neno katika kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 14. Nianzie pale tu, pale nitaishia ni sawa. Ni mistari mingi, lakini nitakuwa nasoma kwa utaratibu nikiwa naielezea elezea hivyo hivyo. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza tukishuka. Maandiko yanasema hivi: Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akisema, nimemwona mwanamke huko Timna, mojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimwoe. Mstari wa 3. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zako zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Waisraeli. Nataka niishie pale, lakini nitaendelea kusoma maandiko mengine, lakini niishie pale kwa saa hii. Maandiko yanasema ya kwamba Samsoni akawa anateremkia mahali ambapo kunaitwa alipokuwa akawa anaenda mahali kunaitwa Timna, na akiwa anaenda kule, maandiko yanasema ya kwamba akafanikiwa kumuona mwanamke mmoja ambaye yule mwanamke Samsoni alimuelewa sana. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwa amempenda yule mwanamke, baada ya kuwa amemuona, akaenda kwa wazazi wake kama vile ilivyokuwa katika mila za Wayahudi kwamba ukimuona mwanamke na umependezwa naye, ulifaa kuwaendea wazazi, kwa sababu kuhusiana na mambo ya mahali na vile ambavyo utampata yule mwanamke ilikuwa ni jambo la wazazi kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Samsoni akafuata wazazi wake akawaambia, kuna mwanamke ambaye nimemuona na yule mwanamke nimempenda sana, lakini yule mwanamke ni Mfilisti. Ujue Waisraeli walikuwa kwenye sheria yao inawakataza wasije wakaoa mwanamke ambaye ni wa mataifa, wa taifa zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko anasema ya kwamba Samsoni akamuona yule mwanamke akampenda sana. Wazazi wake wakajaribu kumwambia Samsoni, kwa nini unampenda huyu mwanamke? Kwa nini huyu mwanamke unataka kuingia naye kwenye mahusiano? Ina maana kuna kitu ambacho wazazi wake walikuwa wanajaribu kukiona wazazi wa Samsoni, kwamba huyu mwanamke hafai kwa Samsoni. Lakini kwa sababu Samsoni alikuwa amechagua kupenda, zilikuwa zinaingilia huku, zinatokea upande mwingine. Mtu akiwa amechagua kupenda, mara zingine unaweza ukamwambia jambo ambalo kabisa linaonekana, lakini yeye mwenyewe hawezi akaliona. Maana mara nyingi mapenzi huwa yanapofusha macho ya mtu, anakuwa yule mtu hawezi akaona sawasawa na kile anafaa kukiona. Ndio maana ukisoma maandiko yako, Biblia inasema ya kwamba upendo huvumilia, upendo hauoni mabaya, upendo hauna wivu. Hapo kwa kuona hauoni mabaya, ina maana kwamba unaweza ukawa kuna jambo mbaya inakutokea, lakini wewe kwa sababu uko ndani ya wingu la mapenzi, ukawa huwezi ukaliona lile jambo. Sasa wazazi wa Samsoni kwa sababu hawakuwa ndani ya yale mapenzi, hawakuwa wamefungwa kwa vyovyote, wakawa wanaangalia, wanaona huyu Delaila sio mwanamke mzuri. Wakajaribu kumwambia mtoto wao Samsoni, akawa hawezi kuelewa kwa sababu alikuwa amechagua kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nataka nikueleze. Maandiko yanasema ya kwamba nao wazazi wa Samsoni hawakujua kwamba hili ni jambo la Bwana. Hawakuwa wanajua kwamba Mungu ndiye ameweka upendo ndani ya Samsoni kwamba Samsoni ampende Delaila ili kwamba itokee kisa ama sababu ya wana wa Israeli kukombolewa kutokana na utumwa wa Filisti. Maana wakati ule Waisraeli walikuwa wametawaliwa na Wafilisti. Kumbe Mungu anaweza akaweka upendo ndani ya mtu, akuwe ni mwanaume awekwe upendo ndani yake, anakupenda kwa sababu wewe mwenyewe umeomba sana ili kwamba upate jambo fulani ama upate kitu fulani. Mungu anaweka upendo ndani ya tajiri fulani, anaweka upendo ndani ya mtumishi wa Mungu fulani, kwamba anasikia tu kupenda mshirika fulani. Kumbe hilo jambo la upendo Mungu ndiye ameliweka ndani yake ili kwamba amsaidie yule mshirika, ili kwamba afanye jambo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mungu anaweza akaweka upendo ndani ya mtu, yule mtu akajipata anampenda mtu fulani ili amsaidie kwa namna fulani, ina maana kwamba shetani, kwa sababu na yeye ni copy, anafanya copyright ya Mungu, anaweza akaweka upendo ndani ya mtu. Unajipata unapata mtu unapendana na mtu ambaye baadaye mkiingia kwenye mahusiano ama kwenye jambo lolote utakuja kujutia kwa nini mlipendana. Ndio maana utaona kwamba watu wengi ambao waliingia kwenye mahusiano wakaachana ikiwa sio sawa, mambo hayako sawa. Utakuja kumuuliza huyu mtu, ulipokuwa unapatana na huyu mtu unaingia naye kwenye mahusiano, uliomba Mungu akakupea? Yule mtu atakwambia hapana. Wakati ule maandiko anasema mke mwema anatoka kwa Bwana, yaani Mungu ndiye anapeana. Kwa hivyo swala lako ni umuombe Mungu, mwambie Mungu, naomba sasa nimefikia umri wa kuoa, nimefikia ama nimefikia wakati wa kuoa, unafaa unipe mke. Sasa huyu mtu hajaomba. Kwa hivyo kama hajaomba Mungu, ina maana kwamba shetani ndiye atakuja ampe. Nielewa? Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Mungu aliunganisha Samson na Delaila kwa sababu ya kusudi fulani, naye shetani anaweza akaunganisha watu wawili kwa sababu ya kusudi fulani ambao ni la kishetani. Na ujue kwamba shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo ndoa yoyote ambayo umeingia na mtu ama mahusiano yote ambayo umeingia na mtu, lakini vitu zako zinaanza kuibiwa, vitu zako zinaanza kuharibika, biashara yako, kazi yako, vitu ambazo ulikuwa umezimiliki zinaanza kuharibika, zingine zinaanza kufa. Kama ni kazi yako, vitu ambazo ulikuwa umezimiliki zinaanza kufa. Unatakiwa ufungue macho vizuri sana, maana wakati mwingine shetani anaweza akakuletea mtu ili kwamba vitu zako zife, vitu zako ziibiwe, ili vitu zako ziharibike. Sijui kama unanielewa. Wazazi wa Samsoni wanajaribu kumwambia Samsoni, huyu mwanamke atakuja kuharibu mambo yako, atakuja kusababisha mauti yako, atakuja kusababisha mambo mabaya kwenye maisha yako. Lakini Samsoni akawa hawezi kuelewa, kwa sababu jambo lile ama ule upendo ulikuwa umewekwa ndani yake. Sasa Mungu hakuwa ameweka upendo ndani ya Samsoni ili ule upendo upelekee katika ndoa, lakini alikuwa ameweka ule upendo ili sababu ya kuwakomboa wana wa Israeli ipatikane, na sababu ikipatikana walifaa kuachana. Kumbe kuna mtu ambaye Mungu anaweza kukuletea kwako akuwe destiny helper, akuwe mtu ambaye yule mtu atakuokoa mahali ambapo uko na shida, na ile shida ikitoka hivi unafaa muachane na yule mtu. Lakini kama we ni mwanamke ukasisitiza ukajipata kwamba umeingia na huyu mtu kwenye mahusiano wakati ule Mungu amemtuma kwa kusudi lingine tofauti, ukakosa kumuona katika ile sura ambayo Mungu amemtuma nayo, ama katika kile kitu ambacho Mungu amempak nacho, ukamuona kwa sura ya kuingia naye kwenye mahusiano, ujue kwamba kuna siku ambayo mambo hayataenda sawa. Maana kila mtu ako na ubavu wake, kila mtu ako na mtu yule ambaye wanafaa kuingia naye kwenye mahusiano. Kama ikitokea ukaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine tofauti ambaye sio yule Mungu amekupangia, ujue kwamba ni bila shaka utajutia ndoa yako. Na ndio kitu ambacho kilitokea kwa Samsoni. Mungu anapounganisha ama anapoweka upendo ndani ya Samsoni ili ampende Delaila, maandiko anasema kwamba alikuwa anatafuta kisa, alikuwa anatafuta sababu kwa nini, sababu ya vile ambavyo atawakomboa wana wa Israeli, na hakuwa anatafuta hao wawili waoane. Kila mtu aliyeletwa kwenye maisha yako usimuone kama ni mpenzi wako kila wakati. Usije ukaletewa msichana kwenye kazi yako, kwenye kampuni yako, ukamuona kama ni mpenzi wako. Maana unaweza kuwa anapendeza, ni mtu mzuri, lakini mkiingia naye kwenye mahusiano utakuja kujutia kwa nini umeingia naye kwenye mahusiano. Maana ni mzuri, lakini sio mzuri kwako, ni mzuri kwa mwingine.
Kama mtu hafai kwako, hafai tu kwa jambo fulani. Kile ambacho anafaa kwacho mtumie kwa hicho na usimtumie kwa kingine.